Mtazamaji wa Global TV, it's another day, tunakutana tena ndani ya Global Sports, mahala pekee unapoweza kujipatia habari mbalimbali za kimichezo. Bila kusahau anayekuletea habari hii ni mimi Sports Lady wako nambari 5 mgongoni, Jane Moses. Good enough, kwa mujibu wa gazeti letu ambalo linazalishwa ndani ya Global Publishers, hapa nalizungumzia Sport Extra, nalo limeandika hivi: Simba ndiyo klabu pekee kwenye ligi kuu bara na Afrika Mashariki na Kati ambayo msimu ujao itakuwa na wachezaji watatu raia wa Brazil. Chukua na hili, ndiyo klabu pekee ambayo inaweka kambi Afrika Kusini kwenye hoteli ya kitajiri iliyowahi kutumiwa na timu ya taifa ya England. Simba imefanya mabadiliko makubwa kwenye mishahara ya wachezaji wake msimu huu, ambapo mshahara mkubwa zaidi klabuni hapo utakuwa ni shilingi milioni 24 kwa mwezi. Hizo ni sawa na dola 10,000 za Kimarekani. Mmoja wa viongozi walioko ndani ya kambi ya Simba ameliambia gazeti moja makini la jijini Johannesburg kwamba mishahara mikubwa zaidi ya wachezaji kikosini humo ni dola 10,000. Licha ya kwamba hawakuweka wazi ni wachezaji gani wanalipwa mishahara hiyo, lakini alisema kwamba wamejitahidi kuwapa mastaa wao maslahi mazuri kwa vile wanataka kufanya mambo makubwa kwenye michuano ya kimataifa kuanzia Agosti 9. Uchunguzi wa Sport Extra linaloongoza kwa mauzo kila Alhamis na Jumapili umebaini kwamba mastaa wanaolipwa kitita hicho ndani ya Simba ni raia watatu wa Brazil na striker namba 1 Meddie Kagere. Kagere raia wa Rwanda aliongezewa dau hilo kutokana na mchango wake ndani ya Simba msimu uliopita pamoja na ofa alizokuwa nazo kutoka kwa Zamalek na Al Ahly za Misri. Simba wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa Royal Bafokeng Sports Complex mjini Rustenburg na watakuwepo hapo kwa wiki kadhaa zijazo. Meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu alisema, tumeamua kuja kuweka kambi hapa kwa vile kuna viwanja vizuri na tunaweza kupata mechi nzuri za majaribio. Lengo letu ni kufika mbali zaidi ya pale tulipoishia kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, aliongeza. Simba mpaka jana ilikuwa ikipambana kupata saini ya striker Mzambia anayekipiga Orlando Pirates Justin Shonga. Leo Jumapili ndio siku ya mwisho ya kukamilisha usajili wa CAF kwa kuchelewa. Mwandishi wa gazeti hili hakuishia hapo tu, bali ameongeza kuwa kesho kutwa Jumanne Simba itajipima nguvu na timu ya chuo cha Orbit College FC iliyopo nchini humo. Mechi nyingine ambazo Simba itacheza kwenye kipindi hiki cha pre-season itakuwa ni dhidi ya Platinum Stars Julai 24 ambayo itachezwa katika mji huo. Kisha watavaana na Township Rollers ya Botswana Julai 27 na ya mwisho itakuwa dhidi ya Orlando Pirates inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini itakayopigwa Julai 30. Mwandishi ameongeza kuwa katika kuhakikisha wanaendelea kuwa imara katika msimu mpya ujao, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amewafungia kazi washambuliaji wake kwa kufanya zoezi maalum la ufungaji mabao katika mazoezi ya juzi. Simba juzi ilifanya mazoezi yake maalum ya ufungaji wa mabao kwa wachezaji wake ili kuhakikisha msimu ujao wanafunga mabao mengi zaidi kwenye mechi zao. Msimu uliopita Simba ilifunga jumla ya mabao 77 huku Meddie Kagere aliibuka kinara kwa kufunga mabao 23 kwa msimu uliopita. Aussems msimu ujao atakuwa na washambuliaji makini kama Kagere, Ibrahim Ajib, Wilker Henrique, Francis Kahata, John Bocco na Clatous Chama ambaye alikuwa mpishi mzuri wa mabao katika msimu uliopita. Katika mazoezi hayo kocha huyo alifanyia kazi eneo hilo la ufungaji mabao kwa kuwa walitumia takriban wachezaji wake wote ili kuangalia uwezo wao, ambapo mabeki, viungo na washambuliaji walifanya zoezi hilo ili kuona anawapika vipi wachezaji wake kuelekea msimu mpya. Kwenye zoezi hilo wachezaji baadhi ambao walionekana kufunga mabao ni pamoja na kiungo mpya Francis Kahata, Clatous Chama, beki Gerson Fraga, Sharaf Eldin Shiboub, huku Shabalala akibutua nje. Ulikuwa nami Sport Lady wako nambari 5 mgongoni John Moses. Kwa habari mbalimbali usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Nikutakie siku njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.